Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wasije wakathubutu. Kwa hiyo mimi nilikuwa napeleka message katika kiutu uzima. Kwa hiyo wasije wakathubutu na sisi walidanganya kwa hilo. Na hatutegemei tu kwamba ni hiyo tarehe. Sisi hatuwezi kuwa na watu kasuku tukakariri mambo. Sisi ni dynamic. Yaani tunaangalia pande zote na wakati wowote ule. Kwa hiyo hatufikirii tu ni tarehe 26. Kwa hiyo sidanganye na hilo. Kwa hiyo sisi sio stereotyped people, lakini pia sio watu wa kukariri kariri mambo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wajihadhari na hilo. Nasema kwamba tuna mambo mengi ya msingi ya kufanya, lakini pia tuna shughuli nyingi sana za kiuzalishaji. Tuna maeneo mengi sana ya kufanya kazi. Watu waende huko Lwamgasa, watu wakae huko nani Nyarugusu, wako kule Nkome kuna uvuvi wa samaki, kuna kule Chato kule kuna uvuvi wa samaki. Lakini waeleze tu kwamba tumewabaini na tunajua. Kwa hiyo wawe na tahadhari kwamba yeyote atakaofurukuta asije kalaumu. Kwa hiyo tunajua pia na maeneo yepi ambayo ndiyo viini na viashiria vya uvunjifu wa amani tunajua pia. Kwa hiyo sidanganye kwamba tumekaa hapa kwamba tunawaangalia tu, na last time walithubutu na tuliwaonya na bado tunaendelea kusisitiza hili jambo kwamba waache wajiepushe, waachane na migogoro ya kijamii. Kwa hiyo ninapozungumza migogoro ya kijamii, mimi sitaki kuingia kwenye wakulima na wafugaji au watu wa mashamba au watu wafugaji wa ng'ombe huko, hapana, au migogoro ile ya migodini, hapana. Mimi nazungumzia haya masuala ambayo yanaendelea ndani ya jamii, mnaita mitandao ya kijamii, hii ndio ninayozungumzia hiyo.